Katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena, ningependelea leo tuongelee hasa hasa kuhusu masuala ya nywele, mambo ya steaming. Kwa hiyo karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Wanawake wengi waga tunapata shida sana kuhusu masuala ya steaming, hatujui tutumie steaming gani ambayo inafaa katika nywele zetu, steaming ipi ambayo haifai katika nywele zetu, hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi leo ningependelea sana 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 kuwaelimisha vijana wenzangu, wanawake wenzangu, wadada wenzangu kuhusu masuala ya steaming. Kwanza tujue aina za steaming. Kuna aina nyingi sana na aina mbalimbali za steaming. Tukianza na kuna steaming ya asali ambao wengine wanaita honey, kuna steaming ya kitunguu swaumu ambao ni garlic, kuna ya mayai ambao kwa Kiingereza inaitwa egg, kuna mega growth, kuna ya darling, kuna yani steaming ziko nyingi sana na za tofauti. Inategemea tu wewe kama wewe aina yako ya nywele unatakiwa uifahamu na ujue ipi ambayo unaweza kutumia. Kwa mpaka sasa hivi tunaweza kutaja hata aina 7, tutaonyesha pia na picha tunaweza tukaziangalia. So kwa kwanza, kwa sababu tumeshajua aina tofauti ya steaming, tuende moja kwa moja kujua kwamba ni steaming gani ambayo inafaa kwa nywele ipi. Steaming waga ziko, yani nywele, samani, nywele ziko aina mbili. Kuna zile nywele ambazo ni laini sana na zile nywele ambazo ni ngumu. Yeah, ambazo hata ukichana na zenyewe wasusi saa nyingine waga nalalamika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mwenye nywele laini anaweza akatumia asali, ni nzuri kwa nywele yake. Anaweza akatumia ya mayai, ni nzuri pia kwa nywele yake. Kwa mtu ambaye ana nywele ngumu anaweza akatumia avocado ambao ni parachichi kwa Kiswahili, anaweza akatumia hiyo, anaweza akatumia hizi za mayonnaise, anaweza akatumia kwa kitunguu swaumu ambao ni garlic, inaweza kutumika kwa both sides, yani sehemu zote mbili, mtu ambaye ana nywele zenye ngumu na mwingine ambaye ana nywele nyepesi, inatumika bila shida. Na hizo steaming ziko aina mbili tofauti pia kwa jinsi ya kuzitengeneza. Kuna zile ambazo tayari zishatengenezwa kutokea kiwandani na kuna zile ambazo wewe mwenyewe unaitengeneza ukiwa nyumbani unaitumia. Nyingi sana ni wewe mwenyewe tu uwezo wako wa kifedha kwa wakati huu. Kama unaweza kununua ambayo ipo tayari imeshatengenezwa kiwandani, it's good. Kama hauwezi pia sio mbaya, as long as tunapenda nywele zetu. Pia ningependa kuelezea faida za steaming. Faida ya steaming, tukienda moja hapo, kwanza inasaidia kuipa nywele yetu kuwa na afya. Wengi sana huwaga wanajiuliza kwa nini nywele zao zinakatika katika kila baada ya wakishamaliza kusuka au ile wamefumua, wamekaa nazo muda mrefu afu wanaendelea tu kusuka moja kwa moja. Hiyo haitakiwi. Inapendeza pale ukimaliza, ni vizuri ukaweka steaming yako then ukaendelea na mishe zingine na yeye na kusuka. Yeah, inapendeza zaidi. Hiyo itasaidia kupa nywele yako kuwa na afya na nguvu, alafu itaondoa ile hali ya kukatika katika kila wakati. Pia inasaidia kushainisha nywele zako, yani nywele zako muda wote zinakuwa ni nzuri, yani zina hata mtu akiziona anazitamani. Yeah. Na pia vile vile steaming inasaidia katika ukuzaji wa nywele, ukiachana tu na kuipa afya, pia inakuza nywele. Yeah, hivyo. Alafu kitu kingine kuhusu steaming ni kuwa siku hizi tumeendelea kidogo. Kuna mwingine anapendelea, yani nimesema tumeendelea kidogo kwa sababu kuna njia mbili za kuweka steaming. Kama una haraka sana pia unaweza ukafanya kuweka steaming, na kama hauna haraka yako pia unaweza ukafanya kuweka steaming. Nimesema hivyo nikimaanisha kwamba siku hizi zile sana sana ambazo ziko tayari zimekuwa made, ambazo zimetolewa moja kwa moja kutoka kwenye viwanda. Unaweza ukaenda pale saluni zako, umeosha nywele, umeshamaliza, una haraka, unataka tu kubana, unaweza akakuwekea steaming kidogo, anakuwekea steaming kidogo kwa nywele, anazikausha na kubana nywele zako zina shine. Na kama mwingine anaweza ataki ya kukaa hapo hapo, ya moja kwa moja, anataka akiweka aoshe, alafu ndipo hafanyi ni blow dry, na yenyewe pia ni njia sahihi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kuamua. Kwa wadada wenzangu, warembo wenzangu, ni yani Tusilete visingizio kwamba sina muda tena. Hapana, na kati saizi unaweza ukafanya. Tofauti yake ni kuwa ukiwa unaweka papo kwa hapo, yani unaweka na ku just ku dry na kubana moja kwa moja, atakuwekea kidogo, lakini ni steaming, sio kwamba haijafanya kazi. Tofauti ya steaming na dawa, steaming haihitaji hata kuwekwa nyingi, hata ukiweka tu kidogo inafanya nini? Inatosha. So guys, natumaini hicho nilichokielimisha kwa leo tutakuwa tumeelewa. Kama kuna swali lolote, kuna chochote ambacho hujakielewa, unaweza ukakiuliza. Just tag me kwenye inbox yangu, kwenye comments, nitajibu maswali yote. Nawapenda sana. Please, please, please guys, msisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mtag mwenzio, share to other people's inbox, yani waone pia umuhimu wa nini wa kuweka steaming kwa wadada. Asanteni sana na nawapenda. Bye.